Yanga. Asante.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Yanga oye! Yanga oye! Mama ya wachezaji wa zamani wa Yanga Afrika. Nimesimama hapa kwanza kuwashukuru wanakamati wote. Vile tulivyotoka Brazil ndio tulipata watu wengi namna hii ambao wote wana mwelekeo wa kuwa Yanga. Ingependeza zaidi hata kwenye kamati za utendaji wale wachezaji waliofanya vizuri kwa miaka zaidi ya kama 10 iwasaidie katika kushauri mambo yanayohusu mpira. Hivi lingekuwa ni busara sana, si kwa faida ya wachezaji tu, lakini kwa faida ya nchi nzima. Leo wachezaji wanaofanya vizuri wanakuwa hawapo katika jahazi linapoelea baharini, lakini kesho wale wachezaji wakitupwa nje, tunatafuta wachezaji wengineo. Kwa hiyo ile elimu ya mpira ndio inafikisha mahali hapa, kila siku tunasuasuasua. Kwa hiyo naomba mabadiliko haya si kwa Yanga, hata kwa timu ya taifa. Haiwezekani leo kumwache Samatta akiwa katika hali kama hii, baada ya miaka 3 ukategemea utashinda baadaye. Haya ni makosa. Tujirekebishe katika makosa haya. Kwa wale wanaofanya vizuri, angalau wanaondoka na adabu katika klabu, wapewe jahazi ili maanake vizazi vinavyokuja vipate dira ya kuwa ikiwa kama unacheza Yanga vizuri na unaondoka vizuri, unaheshimika. Tuna wachezaji wengi sana sasa hivi hali zao ni duni. Tumelazimika sisi wachezaji wa zamani tujikusanye pamoja na kutengeneza chama cha wachezaji maveteran kwa sababu ya unyonge tuliokuwa nao. Wachezaji tumekuwa wanyonge, wengine wana shida ambazo haiwezi kuaminika kama watu waliocheza Yanga maketi wana hali mbaya na wazee wa viongozi wapo hapa. Sipendi kuwatia katika kuwaondolea furaha ya siku kama leo, lakini naona sina jukwaa lingine la kuweza kuhamasisha wanachama wa Yanga wahakikishe kama inawezekana hata ndani ya katiba ya Yanga iwekwe nafasi ambayo wachezaji wa Yanga wa zamani waliofanya vizuri wana haki ya kuingia katika kamati kuu, angalau nafasi mbili kama sio nyingi. La mwisho, ningependa kuwakumbusha wale wanaokuwa viongozi wahakikishe wachezaji wote, kama alikuwa timu ya taifa, basi kwa hakika ya timu ya taifa yake wapewe sehemu maalum katika mechi, wawe wana haki ya kuingia ya kisheria uwanja wa Taifa. Na kwa Yanga hali kadhalika, mechi za Yanga haiwezekani mimi nikatumikia Yanga miaka zaidi ya 10 alafu nikalipa hela kwa kuingia mpirani. Sasa nimestafia wapi? Naomba na hili vile vile ndugu zangu liangalie. Baada ya kusema haya, sipendi kuwachosha. Kwanza niwashukuru wote mliokuja hapa, na mara nyingi nimekuwa naulizwa habari za mwanangu Haji Manara. Yule ni mwanangu, kalelewa Yanga, na asiwasumbue na mapenzi yake ya mpira tumwachie katika klabu yake, lakini sisi ndio tuliomzaa na sisi ndio tuliomlea na yule ni mwanetu. Asanteni. Yanga oye!
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.